Mwenda pole huajikwai, safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa, wapo wanaovunja na moyo.
This is how I feel. Ingawa najionaga chizi. This is how I feel. Chizi kama ndizi. This is how I feel. Kaja nanionaga chizi. This is how I feel. 10 na ile 5, 15. This is how.
Maskini. Dada mzuri kabisa, usijue umemfanya nini maskini. We, nini sasa? We, acha. Sasa sikia. Aya, nenda nyumbani, eh? Nenda nyumbani, nenda nyumbani. Ndio, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Sawa, eh? Nenda nyumbani. Eh. Wewe. Wewe. Wewe.
Naikumbuka harusi yetu, tulisherehekea kwa furaha na bashasha. Watu walijaa kwelikweli, na tuliletewa zawadi kibao na ndugu jamaa na marafiki. Watu walikula na kusaza, mpaka watoto wa uswahilini walibeba wali kwenye mashati. Du! Harusi yetu ilifana, tuliletewa mazawadi ya kila aina na tulienjoy sana. Ndivyo hivyo hivyo ninavyomwazia binti yangu Batuli. Natamani kumwona binti yangu Batuli harusi yake inakuwa kubwa, na mimi baba yake nitaisimamia hiyo harusi, nitahakikisha itakuwa ni harusi ya mfano, hakuna mtu yoyote atakayeiga harusi hiyo. Na hivi anaolewa na tajiri, sisi tutaenjoy, tutafurahi sana, kila mmoja ataifurahia. Nitafunga mtaa, nazima taa nyekundu na washa za kijani, ni kwa yeye Batuli tu, watu watamzungumzia yeye. Nampenda sana binti yangu, na hivi ambavyo tufanya tunapata pesa, basi ndo kabisa. Wewe vipi?
Mungu wangu.
Wewe vipi wewe? Ah, wewe acha ujinga bwana.
Wewe kichaa wewe.
Babu, wewe soda hapo. Unatupia matakataka ya nini? Hebu toka. Wewe. Kwa nini unatupa matakataka?
Hivi una matatizo gani lakini?
Kuna nini tena?
Mzee Mwakatobe. Huyu bwana chini atakuja kuniua huyu. Atakuja kuniua kabisa na pressure.
Hebu acha ujinga bwana.
Amekuja pale ofisini kwangu amenifanyia vurugu, yeye amenimwagia madudu, ameondoka na dude langu hili.
Ngoja. Mayele. Wewe Mayele.
Baba.
Hebu njoo bwana. Mayele, tunaheshimiana sana. Tunaheshimiana kupita kiasi. Upumbavu sitaki.
Samahani ndugu yangu.
Sio dampo hapa.
Samahani.
Hakuna cha samani, nyinyi mnahama. Wewe notes inakuita.
Baba usiseme maneno.
Mara kibao nakwambia notes inakuita, wewe notes inakuita kweli.
Nisamehe.
Nakufukuza mimi.
Kiongozi, sikiliza. Kama huwezi kuishi na hawa watu, bora mwepeleke Mirembe huko. Manake sisi hii mateso kwetu.
Ndugu yangu, usizungumze maneno hayo. Kabla hujafa hujaumbika. Hata mimi sijapenda dadangu kuwa hivi, sawa? Nisamehe tu kakangu kwa kosa ambalo kalifanya. Nisamehe.
Hakikisha unamweka ndani. Unamweka vizuri. Sio mnaleta upumbavu. Alafu haiwezekani chumba kimoja mnakaa jinsia mbili tofauti. Na huyu ni dada yako.
Sema umezingua. Baba mwenye nyumba.
Peleke ndani.
Samahani.
Ujinga. Fundi, nisamee mimi. Niko chini ya miguu yako. Niwie radhi. Ameteleza tu huyu chizi. Naomba unisamee. Ni mpangaji wangu. Nitalimaliza hili. Tusameane fundi. Ndio jirani mwema huo baba. Hakikisha unamfungia bwana. Mnanipa uhasama mimi na majirani.
Sikiliza mzee. Unajua usije kupangisha watu kama wandawazimu kama hawa, utakuja kujipotezea mwenyewe tu.
Sisi tunakuheshimu sana hapa mtaani. Lakini haya mambo haya ndio unaona habaya bwana.
Hii kiboko hii. Yaani mume wangu ndio maana nakwambia.
Safari hii Mayele anahama. Lazima nimpe notes. Siwezi kuvumilia upumbavu. Sio Mirembe hapa. Huyu anahama. Haiwezekani. Ataondoka. Ananizalilisha sana. Majirani wananionaje mimi? Anahama. Ataondoka.
Mwenda pole huachikwai, safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi.
Hivi mimi unachukuliaje wewe? Eh?
Maswali gani hayo? Nimekuja na kusikiliza wewe kama baba mwenye nyumba. Sasa unavyoona
Unaniona mimi, yani unanionaje? Unaniona mimi ndugu yako, si ndio? Eh? Mimi ndugu yako. Tumezaliwa tumbo moja. Ujinga huo, acha ujinga. Wewe nakudai kodi. Na hutaki kunilipa kodi yangu, unanizungusha tu. Hela ya umeme yenyewe hutaki kulipa. Eh?
Sasa Mwakatobe, hayo yote yanatokea wapi? Shida nini?
Kwani unipe yangu ya kodi? Hela umeme iko wapi? Nitakata umeme huu. Nakata umeme.
Hela ya umeme nimekuambia jioni ya leo namaliza.
Mimi nakata umeme huu.
Sasa umeme
Kote utaona panawaka, kwako umeme hakuna. Nakata. Labda uweke umeme wa nya. Na ukiweka umeme wa nya unalipia. Si kwangu, utalala. Nyumbani kwangu. Kitengo. Mimi mwenyewe baba mwenye nyumba unalipia hata kama ni umeme wa nya. Sipendi mimi ujinga. Huwezi ukaletea ujinga mimi.
Sasa ndugu yangu, hapo napoelekea tunaenda kuumizana kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Yaani mimi nimefanya nini kikubwa haswa? Nimekwambiaje? Subiri siku mbili hizi dada yangu nimtibu kwanza, mambo yataendelea Mwakatobe. Shida iko wapi mzee wangu?
Wewe mtu akishakorogocholewa akili, akili ikishakorogocholewa hakuna cha kutibu hapo. Haponi huyo. Na akipona anarudia tena. Watu washakorogochoa akili.
Basi
Nataka kodi yangu bwana. Kuwa serious na kodi yangu.
mimi nimekuelewa. Leo ninakupa hela umeme na kesho kutwa nakupa hela yako ya kodi. Basi wewe nenda.
Sawa.
Nachafuana saizi asubuhi asubuhi mimi
Sasa wale wako usilete hela umeme, usilete la kodi. Usilete la umeme. Alafu usilete la kodi. Tajua hujui. Tajua hujui.
yaani mimi ndo hata kazi sijafungua naanza kuanzisha minuksi kama hivi. Hivi kweli jamani mimi nitafanya kazi leo? Sasa kashaniumiza akili tayari hapa. Saa hizi asubuhi ndo kwanza kazi sijafungua. Anaanza kuletea nuksi. Hizi si nuksi hizi. Kila siku kodi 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 kodi. Sasa hapa tu anamiliki nyumba ni hivi. Angemiliki gari huyo ingekuwaje? Ah, mimi nitajenga tu bwana. Kwani bei gani? Ah, kodi kodi. Ah, chachoka bwana.
We baba, wewe baba, wewe, njoo. Ah, njoo. Njoo, nakuomba mara moja. Samahani. Njoo.
Nini?
Hivi wewe nimekusikia sana kwa masikio yangu mawili. Hivi wewe, unafikiri nyumba makalio eh? Kila mtu anayo, si ndio? Eh?
Mimi nilikuwa nazungumza.
Sio kila mtu anajenga bwege wewe. Hakuna baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nyumba tu. Wewe nyumba tunaheshimika. Unaongea maneno yako unabwata bwata. Huo ujinga huo. Kuna watu hawana pakula wala pakulala. Hawana nyumba za kukaa. Watu wanahangaika, wengine mastaa. Wanamiliki magari tu. Hawana pa kukaa, wanakaa kwenye magari. Acha ujinga wewe. Usiwaseme wenye nyumba wewe.
Mimi sijazungumza.
Ndio pia mdosi mimi.
Lakini Mwakatobe umesikia vibaya, mimi sijazungumzia mambo hayo ya wenye nyumba. Mimi nimekwambia lako nakupa jioni. Eh, shida iko wapi sasa?
Wewe ujinga, acha kusema sema bwana. Lipa kodi. Lipa na umeme. Uone kama nitakusumbua. Jinga wewe. Mambo jinga.
Safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa. Wapo wanaovunja na moyo kuwa safari siwezi fika.
Mungu wangu, si nguo yangu nyeupe hii. Mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, njoo uone kitu anachofanya wapangaji wako. Angalia nguo yangu si nyeupe, nimeifua, angalia anachokifanya.
Hivyo chizi, unatuona sisi ni machizi wenzio, si ndio? Unatuona sisi hatuna akili. Sisi mazamwamwa, si ndio? Hebu acha ujinga. Umekosa madampo ya kuchezea huko. Majalala yako kibao. Unakuja kuchukua nguo za watu kweli? Nyinyi mtaama. Nyinyi nawapa notes. Nawapa notes.
Huyu tunamchekea unajua. Subiri nikufundishe adabu.
Hivi wewe, unatuona sisi machizi wenzio? Unatuona sisi machizi wenzio? Acha kukenua kenua, unamchekea nani? Huu ni ujinga.
Mme wangu, mimi nakwambia kila siku wahamishe hawa.
Kwenda nani? Kwenda nani? Kwenda nani? Kwenda nani? Kwenda nani wewe? Hawa inabidi kuwa makini. Huyu akikung'ata ana tetanus huyu. Ana sumu huyu. Kwenda nani? Stop. Nenda kule. Twende.
Safari imeianza, pole pole nitafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa. Wapo wanaovunja na moyo kuwa safari siwezi fika.
Akija leo jioni namwambia atoe mzoga wake. Sitaki mimi haya mambo. Watu tunakaa tu na amani. Ukikaa kidogo kashavuruga chizi. Na akija huyu mpangaji ananunua sabuni. Acha hivyo hivyo. Sabuni ya kufulia atanunua. Chinga huyu.
Mwenda pole huajikwai. Safari imeianza, pole pole nitafika. Najua safari na mengi.
Tena nakwambia.
Sasa wewe tunaenda kwa jamani kwa nini jamani?
Hakuna twende, nimechoka.
Sikiliza.
Wewe usitaniana nini?
Nisikize mwanamke, nisikilize. Nisikilize.
Nisikize nini?
Nisikize kwambie iwe subiri vitu vya kuongelea hapa, njoo huku.
Usubiri. Wewe. Unaenda wapi? Ndani, ndani.
Sikiliza kwambie kitu kimoja.
Wewe.
Sasa jamani, sikiza wewe huko utasikia. Sikiza kwambie mke wangu. Hivi kuzalishana jamani, hivi si unazalisha jamani mume wako jamani?
Aha, kwa wewe hutaki unavyoona mimi nataka vikanga hivi vifupi unajisikia raha eh? Wewe unajua vitenge ni shilingi ngapi hivyo? Mama yangu mimi alinitunza kiasi gani ya vile vitenge? Una masiara na mimi?
Hivi vitu vya kuongea, wewe ni mke wangu jamani, nakupenda sana jamani. Lakini ya mambo ya kuzalishana jamani, wakina mama Rajabu, wakina mama Asmani akisikia makele jamani. Na wewe Samu wangu mimi jamani, na ulimi lote maona niaibisha hivi kweli mke wangu?
Usinitafute. Usinitafute, umenielewa vizuri? Nisikilize nikwambie. Hivi wewe mwanaume gani hutaki kufanya kazi? Kila siku naongea mara ngapi? Hii mara ngapi naongea na wewe? Mara ngapi naongea na wewe? Wewe unanitania eh? Twende ukanipeleke huko. Twende.
Sikiza, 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 sikiza kwambie mke wangu.
Wewe.
Sasa sikiza vitu vyenyewe nimeweka bondi pale jamani.
Twende. Twende.
Nimeweka dukani pale bondi.
Umeweka bandi?
Sasa hapa sikiza kwambie mke wangu.
Bandi?
Kuna mchongo mimi nasikilizia hapa. Ukitiki tu naenda kugomboa vitu vyako kabla hata jua lijazama. Nakuomba jamani, chonde chonde mwanamke usinidhalilishe mimi. Nakuomba.
Ukimwona mtu anaanza hivyo hawezi kuacha. Umechukua vitenge, umechukua viatu, umechukua vikombe, unataka tunywe kwenye mikono.
Chonde chonde mke wangu, nakupigia magoti. Haki ya Mungu.
Naenda kuvigomboa pale na virudisha mapema tu.
Wewe nadhani wewe unijui vizuri. Nataka vitu vyangu leo virudi. Umenielewa vizuri wewe? Pumbavu wewe.
Hakuna hata alioniona jamani. Maana hii aibu hii jamani. Sasa lakini mke wangu ni mambo ya kuingia. Yeye mambo ya kuongelea ndani.
Sitaki.
Safari imeianza, pole pole ntafika. Najua safari na mengi ya kukatisha tamaa, wapo wanaovunja na
Kuna mtu? Kuna mtu? Mume wangu! Mungu, mume wangu chizi! Mume wangu!
Vipi, kuna nini? Ah! Wewe. Yaani mwenzako anajisaidia wewe unaingia chooni. Hem, toka. Toka huko. Toka. Wewe jiwe hilo. Ala ala jiwe hilo. Usije ukanipiga kwenye komwe. Jiwe hilo. Toka bwana wewe. Toka. Toka wewe. Wewe, toka. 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 Wewe toka. Toka. Kwenda. Nenda kwenda. Nenda. Jinga wewe. Unaletea ujinga hapa, pumbavu mimi. Sipendi mambo ya kijinga.
Mume wangu atakuja kuniua mimi huyu.
Ana bahati. Kilichomstiri ni lile jiwe lake tu. Nilikuwa naogopa asije akanipiga usoni, angejaribu reception, nisingekuwa msamboi. Lakini hakuna tatizo lolote. Uko salama mke wangu.
Kwani wana malini hawa? Mimi nimeshachoka unajua.
Usijali, wataama tu. Nenda kaendelee na shughuli zako. Au umeshamaliza?
Basi muangalie huko asije kunifuata tena huku.
Hawezi kuja tena.
Safari imeianza, pole pole ntafika.
Watu wengine bwana nguo zao. Yaani mtu nguo mpaka inakuwa na ukungu, cheki sasa. Haya bwana, bora ni kazi manake. Singawa kama bodaboda, maana bodaboda wanakula kwa shida kweli, awali mpaka wakaliwe nyuma. Basi kipengele kweli. Nafua mpaka mikungu ya watu. Tulia. Nini Sharifa? Wewe mwenyewe unaona ugali huo. Hakula wewe basi ushibe. Kula. Mimi nafua bwana, acha mambo yako bwana Sharifa bwana. Nagombana sasa hivi. Nitakufungia ndani. Nimekuweka hapa sio kama ile nimependa. Sitaki tu upate shida ndani huko. Tulia. Na usitie humo hicho cha nani cha kutolea taka jamani. Mbona kichafua wewe? Ah, wewe una akili gani au Hem, tulia basi Sharifa bana, nimalizie kazi. Mimi nafosela kula ndugu yako. Ah ah. Hii. Sasa ndo nini sasa? Tunagombana sasa hivi Sharifa. Wewe Sharifa. Yaani kuanze wewe. Haya. Mbona hivi wewe? Ah. Karibu.
Habari za sasa hivi.
Ah, salama ndugu yangu. Nikusaidie?
Haya, kidogo. Vipi hali yako?
Ah, ndugu yangu ndio hivyo hivyo kuchi kuna kucha. Umeona balaa hiyo? Kaa kule, usije.
Ushapendeza tu.
Ah, ndugu yangu samahani bwana. Mtu mwenyewe si unamuona hali yake huyu. Ah.
Hebu sasa ziangalie hapo afu utaniambia ni shilingi ngapi hizo.
Wewe niangalie. Hili prova eh?
Ah, t-shirt.
Ah, ngoja. We nini Sharifa bana? Ah, bana baba ndo hivi hivi unavyoona mwenzio.
Lakini sasa tuangalia nguo kuna zingine nyeupe sasa.
Mimi mwenyewe mweupe hapa basi tu. Ya pili hapa. Ya tatu hapa. Hii mwanangu buku na 200.
Hata mimi unanifanyia hivyo ndugu yangu.
Ndugu yangu maji yamepanda bei sasa hivi, sabuni pia imepanda bei.
Ah, basi sawa, haina shida. Nije kuzifuata saa ngapi?
Wewe hapa sasa hivi saa ngapi?
Saizi ni saa ngapi saizi?
Ah, saa 3 na.
Ah, njoo saa 6.
Ah, sawa.
Eh, saa 6 itakuwa tayari.
Ila angalia bana, sijaanza kuchukua nguo zangu tuelewana.
Hamna shida, huyu hana shida, una mudu wewe naye. Mimi chizi kama huyu nafikiri. Unajielewa wewe.
Maana anaweza kati chizi, unajua?
Hamna, mimi chizi mdogo. Oho, shapa kwa rangi tayari sasa hivi. Ah! Aisee, wewe naenda kufungia ndani sasa hivi mwanangu, hivi. Hatutoboi. Ah! Wanifukuzia wateja Sharifa. Mbona mwanangu utulii? Da. Ye Mungu nisaidie basi na mimi angalau kidogo nione mbele. Ah. Kwani wewe ukikaa hapo unajisikiaje? Eh. Sio hivyo fresh tumetulia. Niangalie hivyo hivyo kama moja. Unajionaje? Umesusa. Eti chizi naye kasusa. Maisha yanatekenya kweli.
Safari imeianza, pole pole nitafika.